Has taken healing
Imepona
to start standing before you in confidence.
kuanza kusimama mbele yenu hapa kwa ujasiri.
Actually, there's a lot of healing. Kabla niliingia hapa stage, ningekuwa nimetetemeka, nimepanic and a lot of anxiety, lakini leo nimefeel calmness, nimefeel rest, umeomba sana.
Kwa hiyo mimi hapa ningekuwa nishatetemeka hapa.
I'm still walking that journey. Even in school, I try to avoid talking. So I plan, I'm a very good planner. But when it comes to, I want you to execute the plan and I'll follow it to ensure it's executed. But me, I'll not be in front. I want others to shine.
Kwa hiyo mimi naweza kupanga vitu lakini siwezi kusema mbele ya watu.
So in doing their purpose, they crushed my destiny, they brought evil. We have moms who are taking care of the children.
Kwa hiyo tuna mama ambao wanawahudumia watoto.
We have shelter in our school. It's a school, a shelter, and a church.
Tuna nyumba na shule yetu na kanisa.
So there are girls who are coming as volunteer teachers and they've lived in the shelter from the slum.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanakuja kama kujitolea.
These are the most vulnerable children that are taken to the shelter.
Kwa hiyo hawa ni watoto ambao ni wa kutekea sana au wa kuwatunza sana, wa kujali sana.
Maybe their family, both parents are alcoholic, addicted kabisa,
Labda wengine wazazi wao wote wameathirika na madawa au na pombe
or total orphans.
au ni yatima kabisa.